Hallelujah. Hallelujah. Tuko tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza wiki iliyopita na leo tutalifanyia zoezi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka wiki iliyopita nilizungumza kwa habari ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Chochote ambacho unakitafuta chini ya ili jua, either you like it or not, either unataka hautaki, lakini kujibiwa kwake kinategemea na neno hili, mapenzi ya Mungu. Naomba nisomewe tena Mathayo 6 mstari wa 10. Tulitumia guidance ya ile sala ya Bwana ambayo for us we believe, tunaamini sala ya Bwana ndio mwongozo wetu, ambao katika sala ya Bwana, Baba yetu uliye, jina lako, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Sala ya Bwana inatoa mwongozo, na katika maombi yako ni lazima uyapitishe katika vipengele ambavyo vinaenda pale. Yesu akafundisha wanafunzi wake akawaambia, mnaposali nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, si ndio? Ufalme, mapenzi yako, mapenzi yako. Mnakumbuka wakati Yesu yuko msalabani, katika maneno aliyokuwa anayezungumza alisema, let your will be done, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Yesu anataka akwepe kikombe cha mateso, anataka akwepe kikombe cha mateso, anataka ajiepushe na kile kikombe cha mateso akiwa msalabani. Maana yake Yesu kuingia kwake msalabani, alikuwa ameingia kwenye majira mapya katika msimu wake mpya wa ufufuo. Kwa Yesu kuingia msalabani, kuelekea kwenye msalaba wapaka mauti, Yesu alikuwa tayari yupo kwenye msimu mpya. Lakini katika msimu wa mpya kuna kitu kimoja ambacho it is very powerful. Kuna kitu kimoja ambacho si vingi, si vingi, si vingi. Nisikize kwa makini. There is only one thing and not many things. Havikuwepo vitu vingi, kilikuwepo kitu kichache, tena ni kimoja. Na iko kimoja kilikuwa kipi? Ni cha kutoa uhai wake. Kilikuwa ni cha kutoa nini? Uhai. Maana yake Yesu ameishi muhula wa kwanza. Nisikize kwa makini. Ameishi muhula. Niliwaambia focus yetu ndani ya mwezi huu ni kwa habari ya kutengeneza nusu mwaka, si ndio? Yesu ameishi muhula wa kwanza, amefanya miujiza, amelala kwenye maji, amefanya kila alichokifanya. Sasa Yesu anaingia Kwenye msimu mpya. Na kwenye huo msimu mpya kuna prayer point moja ambayo hiyo prayer point moja inahusu umauti. Sasa huo umauti unahusu ukombozi. Ili aitwe mkombozi, mshauri wa ajabu, nyota ya alfajiri, ni Mesia, ni lazima afe. Kufa kutamfanya awe mkombozi. Na huku kufa kwake lazima afe katika huu msimu mwingine wa raundi ya pili, kwa sababu msimu wa kwanza ulikuwa ni wa kumtambulisha Yesu na ile mbegu aliyoibeba. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Msimu wa kwanza wa Yesu ulikuwa ni wa kumtambulisha nani? Yesu na kile alichokibeba. Kama ni mbegu Yesu alikuwa amekwisha ipanda. Kama ni mbegu Yesu ya kuponya wagonjwa tayari amekwisha ipanda. Kama ni ya kuingia tu mahali pepo zikalipuka, tayari hiyo mbegu ameshaipanda. Kama ni ya kwenda mahali watu hawana hela ya kulipa, akawaambia nendeni kule mkavue samaki. Wakaenda wakavua samaki wakatoa, wakakutana na shekeli tayari. Yani a lot of miracles. Yani kwa hiyo msimu wa kwanza wa Yesu ulikuwa ni wa kumtambulisha Yesu na kile alichokibeba. Kila mwanadamu ana msimu wa kutambulishwa na kile alichokibeba. Kila mwanadamu, na katika kila mwaka ambao mwanadamu anaishi, kila mwaka mwanadamu ana miezi ambayo ya kutambulishwa kile alichokibeba. Ndio maana kwenye maisha yako ni lazima ujifunze kutofautisha msimu wa wewe kutambulishwa na msimu wa wewe kuwa kwenye celebration. Msimu wa wewe kutambulishwa na msimu wa wewe kuwa kwenye sherehe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa. All out about this. You understand me well. Utanielewa vizuri kabisa. Ila kuna vitu nataka uvielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ambaye anawaambia wanafunzi, mnaposali salini hivi, Mathayo 6. Lakini anapokuja kwenye mstari wa 10 anasemaje?
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe kama wapi? Mbinguni na wapi? Na duniani. Mbinguni na wapi? Na duniani. Mbinguni na wapi? Na duniani. Mbinguni na duniani. Yesu anaenda kwenye msimu wake mpya, lakini katika msimu mpya anaouendea ni lazima afe kwanza. Ni lazima afe kwanza. Maana yake Yesu kuponya watu, kufungua waliofungwa, vyote vile Mungu katika msimu wa kwanza alikuwa anamtambulisha, lakini ana msimu wa mwisho wa kumalizia. Na huu msimu wa mwisho wa kumalizia, Yesu anafungwa na neno moja ya kwamba mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Haleluya. Ulishawahi kuwaza Yesu aliyeponya watu, aliyefufua watu, saa ya kifo, saa ya kifo, saa ya kifo, akiwa anajiandaa, anataka ajiondoe na hilo jambo, anataka akwepe hilo jambo, anaenda faraga.
Anapoenda faraga, Biblia inasema alilia mpaka tone la nini lilitoka? La damu. Do you think it was easy? Unafikiri ilikuwa ni rahisi? Unafikiri ilikuwa ni rahisi? Unafikiri ilikuwa ni rahisi? Muulize jirani yako, unafikiri ilikuwa ni rahisi? Muulize, tunafikiri ilikuwa rahisi? Fikiria mtu ambaye macho yake ya ndani, macho yake ya nje yameshashuhudia maiti ikinyanyuka. Ameshashuhudia vipofu wakiona, ameshashuhudia akiingia mahali pepo zinakimbia, ameshashuhudia watu wakigusa nguo yake wanapona. Lakini vyote hivi hakuvihesabika kuwa kitu, vyote vilibeba utambulisho wake, lakini kulikuwa kuna jambo moja. Ndio maana nawaambia kwenye kila kumalizia msimu, yamkini una mengi, lakini waga kuna jambo moja ambalo ni lazima, ni lazima, ni lazima, ni lazima itakupigisha magoti kama aliopiga Yesu. Biblia inasema kwenye kuomba kwake kote Yesu, hakuna siku ambayo alibanana na Mungu to that extent. Hakuna siku ambayo aliji-isolate akakaa akalia to that extent. Hiyo siku aliji-isolate, akiangalia mbele yake ni kuna kuthibitishwa katika msimu mpya ili aweze kuthibitishwa. Angalia, unaweza ukawa umetambulishwa lakini haujathibitika. Mwambie mwenzako nilichosema. Mwambie kwenye haya maisha unaweza ukawa umetambulishwa ni mfanyabiashara, lakini unaweza ukawa hujathibitishwa. Ukithibitishwa mikopo mikopo hii na wewe wapi na wapi, si ndio? Wala hautahangaika uwe kwenye vikoba vya watu 30. Utahitaji uwe kwenye SACCOS moja ambapo kila mwezi unaweka dola 25,000, shughuli imeisha. Kikoba huko 3,000, kule cha 10,000. Siku ya kuvunja kikoba mnasikiana kibwebwe, mwenye funguo mara akimbie. Vya nini hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyu mwanaume, Biblia inasema alijitenga, na it is God character, ni tabia ya uungu. Mungu anapotaka kumthibitisha mtu ni lazima huyo mtu ajitenge kwanza. Ni tabia ya uungu, ni lazima ajitenge kwanza, atafute utulivu wake wa ndani. Akiwa anatafuta utulivu wake wa ndani na ndani na ndani, akijaribu kupangua prayer point. Prayer point ipi? Msalaba ule pale. Angalia, sizungumzii maombi ya kuomba Mungu akupe hela kununua weaving lingine, kwamba weaving ulionalo. Sizungumzii maombi ya kuomba usininyime mkate utupe, hapana. Nazungumzia something heavy, kwamba unaenda kwenye uwepo wa Bwana, unamwambia Mungu, kila mwaka kwenye nyumba yetu tunazika watu na kisukari, kila mwaka kwenye nyumba yetu wanakufa watu kwa magonjwa ya moyo. Sasa Mungu, sijui nani anayekuja kufa sasa hivi, lakini as long as niko mimi niliyeshikilia bendera yako, bendera yako, bendera yako, nasimama kwa ajili ya wengi, hata kama ni ngumu, lakini wakaishi sio kwa sababu nataka mimi, wakaishi kwa sababu mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This man was there. Amejitenga, lakini alichokibeba ndio kinampeleka pale, sio kingine. Alichokibeba, Kilichopo ndani yake, kilichopo ndani yake, kilichopo ndani yake, kilichopo ndani yake. Angalia, ana sapoti ya neno ya kwamba atazaliwa mshauri wa ajabu, ataitwa nani? Imanueli. Tayari watu walishatangaza ya kwamba yeye atakufa, baada ya siku 3 atafufuka. Angalia, hapakuwahi kutokea any resurrection duniani. Hapakuwahi kutokea mtu akafa akafufuka kwa mapenzi ya Mungu. No, hapakuwahi kutokea. Ngoja nikwambie, Dorcas alipokufa alifufuka kwa sababu gani? Kwa sababu ya kilio cha watu kilimgusa Mungu, but it was not God willing, lakini it was people willing. Ndio maana Mungu akamfufua. Lakini huyo Yesu si mapenzi ya watu, bali it was a God willing. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ili yeye aweze kufufuka, ili neno alolitamka ya kwamba mnaposali ni lazima mseme mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Jesus was there peke yake. Ndio maana nakwambiaga siku zote kwenye maisha, jikaunti wewe kwanza, jisamini wewe kabla ya wengine, kwa sababu Yesu pamoja na wanafunzi wake walimpenda, lakini ilipofika saa ya kukwepa kikombe alikuwa yuko mwenyewe. Hujajifunza kwenye maisha yako, unapoliaga usiku kucha, si godoro lako ndo linajua machozi yako. Na ujikute kuna wengine wakilia usiku mpaka wanahesabu screw. Kuna mwingine ajuagi nyumba yake gypsum imepinda mpaka akiwa kwenye mapito. Kuna watu wajuagi ukuta wa nyumba umepinda mpaka akiwa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye mapito, kwenye magumu. Jesus was there alone. Was there alone. Was there alone. Yuko yeye na aliyeweka kilichopo ndani yake. Yuko yeye na aliye install program kwenye maisha yake. Yuko yeye na aliyeweka software kwenye maisha yake. Yuko akiwa pale, akiwa pale, akiwa pale. Analia, anasema mapenzi yako. Anasema Baba, ikiwezekana kwenye msimu huu mpya hiki kitu kisitokee, lakini katika msimu huu mpya mapenzi yako yatimizwe. Kwenye hii miezi 6 ambayo tunaelekea kumaliza mwaka, ni lazima utafute mapenzi ya Mungu kwako ni yapi, kwenye iko ulicho nacho wewe, kwenye iko ulichokibeba. Hata kama njia ni ngumu, hata kama barabara ni ngumu, ni lazima utafute mapenzi yake yatimizwe. Ndio maana baadaye leo nitakavyoita vilivyofichwa kwenye maisha ya watu ambavyo ni mapenzi ya Mungu, utaona itakavyotokea. Kuna watu mnang'ang'ana na prayer point ya kujenga, kumbe nje ya prayer point ya kujenga kuna kitu ambacho ni mapenzi ya Mungu kimefungwa kwenye maisha yako. Hiko ambacho ni mapenzi ya Mungu kikifunguka kwenye maisha yako, hautaanza kung'ang'ana kutafuta bei ya simenti ni ngapi. Itakuwa ni wewe tu kuchukua maamuzi ya kutafuta engineer uende site. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kuna dukani ukaanza kupambana na tag za bei, unajua nao sio kuna ni headache. Uende dukani labda kama unanunua za kusagula sagula, lakini umeenda dukani unapambana na tag, hii tag 220,000. Unaambiwa 220,000, unaweza kucalculate unachokipata na matumizi na balance, unaona hakifai. Hapo hauishi. Yani Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndio maana hata unapoenda kula sehemu nzuri, unajua kuna watu menu ikija wanakimbilia kwenye price na sio appetite ya anachotaka kula. Hayo mapenzi ya Mungu kweli? Hivi Mungu uko tayari uende mahali ukajitese moyo wako? Wakati nafanya kazi Nilikuwa kwenye ofisi ya public relations officer. Kwa hiyo tulikuwa tunashughulika na PR zote za ofisi. Kwa hiyo kukawa kuna mkutano Kilimanjaro Hotel pale. Kwa mimi na senior wangu tumearrange na nini, tumefika pale. Tunaanza na buffet ya chai. Na ni culture ya sisi Waswahili kuanza na nini sasa? Na chai. Kumbe nitakiwa nisome mechi ikoje. Mabosi wote wakaanza na matunda matunda na nani. Ukipalamia jambo wa kwanza ni shida. Nilikunywa chai ambayo haina sukari. Kumbe sukari ipo kwenye vile vipakti vidogo vidogo vile. Unatakiwa unachanja na maiti shwa shwa shwa, unafanyaje? Mapenzi ya Mungu hayo. Lack of exposure. Nikaenda Botswana, tumemaliza ibada vizuri. Yule askofu wa Botswana akaniambia, let me take you somewhere. I know you are from Tanzania. Unapenda nyama. Akanipeleka. Tumefika pale. Mimi sijui kwamba zile towels ambazo zimekuja pale zina mvuke mvuke ndio natakiwa ninawe nini? Mikono. Na la ya nyama haipo kwenye knife and fork. La ya nyama haiko kwenye kisu na uma. Ni uishike hivi. Bwana, nilishiba mapema. Kwa sababu nyama imekuja iko hivi sasa, mikono michafu nitakulaje? Nikaifanya tu amfuru, amfuru, amfuru wapi? Nikaagizia saladi. Sasa mimi na saladi wapi na wapi? Amfuru, pastor amfuru. Amfuru wapi? Hallelujah. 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 Ndio maana kuna vitu useme sijui, sema tu mapenzi ya Mungu wangu. Come back to class. Kwa hiyo kuna jambo moja zito kwenye maisha ya kila mtu, na hilo jambo linakuwaga si jepesi, si jepesi, si rahisi, halivumiliki, halishikiki kwa fikra za kawaida, na hata rohoni unajaribu kulikwepa, lakini kuzimu anajua utakavyolikwepa hilo ni hasara kwako, lakini Mungu anajua akifanya kwa mapenzi yake ni faida kwako. Ndiyo maana shetani anapambana sana kutuwekea akili na ufahamu ya kwamba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ni sisi tu kuukili msalaba. Hapana, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ni sisi kuukili msalaba na kuufurahia msalaba na kuuishi msalaba na kuishi maisha yenye ubora kutokana na mti wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua Yesu mwenyewe alikuwa anapenda ubora. Ndio maana yule mwanamke kahaba alipoenda akaosha miguu yake kwa machozi, lakini ile perfume Yesu akasema yes. Ndio maana akitoa reference alisema wewe umekuja hapa hivi na hivi, lakini huyu amekuja amenisafisha na kwa mali na kwa nini marashi ya nini ya thamani amenipulizia. Angekuwa Yesu hajui ubora, asingesema marashi ya thamani. Hallelujah. Kuna vikombe vingi kwenye maisha ambavyo shetani anapambana tuvitoke. Angalia devil technique. Anaturuhusu tunywe vikombe vya mateso, lakini haruhusu tumalize safari ya kunywa kikombe cha mateso. Anajua akituruhusu tunywe, safari ya kumaliza kikombe cha mateso na mapenzi ya Mungu yakatimia kwa mtu huyo, mtu mambo yake yatabadilika. Nisomee Yohana 1:13.
Yohana 1:13. Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili Wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Muulize jirani yako, prayer point inayokutesa miaka yako yote, lile ombi linalokutesa ni kwa sababu ya mapenzi yako au ni kwa sababu ya mapenzi ya mwili wako au mapenzi ya watu au mapenzi ya Mungu? Muulize mwenzako, discuss naye. Leo usiku tuna prayer point moja tu. Sababu nilikwambia juzi, discuss na mwenzako. Discuss na mwenzako. Discuss na mwenzako. Discuss na mwenzako. Kwamba lile ombi linalokutesa leo nitamwomba Mungu. Kuna watu, kuna ombi zito lenye baraka kwenye maisha yako, lakini kwa sababu tu ya kuyumbishwa na neno mapenzi, ukaweka ya kwako, ukaliacha kwa sababu kikombe ni kizito, ukakimbilia kwenye lingine. Matokeo yake unaishi kwa kuruka, unajua kuruka ile, hapa umeacha, hapa umeacha. Discuss na mwenzako. Discuss. Alafu ukidiscuss alafu muulize mwenzako, je, ni kosa la nani kutokujibiwa? Ni la kosa la kwangu au la Mungu? Muulize. Muulize. Amesema la nani? Eh? Eh?
Kwake.
Eh? Hebu leta na Yohana 1:13.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Waliozaliwa. Wewe kusurvive kwako, kuishi kwako, si kwa mapenzi ya baba yako, si kwa mapenzi ya mama yako, si kwa mapenzi ya mtu yoyote. As long as miezi 9 uliishi, wengine walizaliwa premature, wengine wamepitia miundombinu chungu mzima iliyogharimu maisha yao, lakini mpaka leo umebaki uko hai, mpaka leo umeishi, mpaka leo unapumua. Maana yake itoshe kukuambia ya kwamba hata iko unachokitafuta ambacho bado hakijatokea, mapenzi ya Mungu kwako yanalenga hilo jambo kutokea. That's why duniani usiyumbishwe na maneno tutaona. That's why duniani usihisi kinyonge kwa kusema namwachia tu Mungu, wananinyanyasa. No, go back to God. Go and bow down, kapiga magoti kwa Mungu. Ngoja nikwambie, there's a difference kwa kusema namwachia tu hili alifanye fulani, na kuna tofauti ya kumfuata na kumwambia hili lifanye. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema kwa mapenzi ya mwili au ya watu, lakini ni kwa mapenzi ya Mungu. Maana yake wewe kufika hapo ulipofika, Heiza umekandamizwa, kuna waliokandamizwa kama wewe wameshazikwa, vibao vyao viko Kinondoni, viko wapi? Kwenye makaburi ya Kondo kule, sio wapi naitwa kule, kwa makaburi ya Kondo eh? Kuna waliokandamizwa kama wewe leo hii ni vichaa barabarani wanakopa makopo. Kuna waliokandamizwa kama wewe leo hii hawana muonekano, hata mafuta ya nazi ya kujipaka hawana. Lakini wewe Mungu ikiwa amekuacha uishi paka leo, kaa kwenye barabara ya Mungu, utafute mapenzi ya Mungu kwako. Ndo hayo yakijifunua kwenye msimu wa maisha yako, yatakuwa ni baraka kwako. Ndio maana chochote kinachozaliwa na mapenzi ya Mungu Kinalindwa na mapenzi ya Mungu. Chochote kinachotokea kwa mapenzi ya Mungu kinategemezwa na mapenzi ya Mungu. Kinachotokea kwa mapenzi ya wanadamu kinalindwa na mapenzi ya wanadamu. Kinachotokea kwa mapenzi ya mtu fulani, akifa huyo mtu na mapenzi yamekufa, unarudi kwenye ukame. Lakini kinachozaliwa na mapenzi ya Mungu, ndio maana unapoenda kumwomba Mungu, tafuta kuyajua mapenzi yake, tafuta kuyajua mapenzi yake, tafuta kuyajua mapenzi yake. Unapoamka asubuhi, tafuta kuyajua mapenzi yake. Ndio maana tunapitiaga mabaraa mengi, lakini mapenzi ya Mungu yanatulinda. Nilikwambia Mungu anafungwa na sheria ya asili, na sheria yake ya asili inasemaje? Mapenzi yake kwa mwanadamu, kwa sababu amekufanya mtu kwa mfano wake. Hakuna mtu atakayetaka mtu afanane na yeye kama hampendi. Kwa hiyo, kwa sababu alikupenda akakutengeneza jinsi ulivyo, kasoro za kwenye maisha yako ni mapenzi ya mwili na watu, lakini mapenzi ya Mungu kwako ni ukamilifu kwenye barabara yako. Haijalishi mambo yameendaje toka Januari, lakini yako mapenzi ya Mungu yaliyo mema kwako. Ndio maana amekuruhusu isikie sauti hii usiku huu wa leo. Leo tunaenda kufukua kila kilicho mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. My Jesus, my Lord. Haijalishi kimewekwa kwenye mikono ya watu, as long as ni mapenzi ya Mungu kitakufuata ulipo. Haijalishi kipo kwenye miguu ya watu, as long as ni mapenzi ya Mungu watakutafuta, watasema yuko wapi huyu, wakichukue miguuni kwao wakirejeshe kwako. Haijabashaka radia, haijalishi wamekifukia wapi, watakirudisha. Haijalishi wamekizika wapi, watakiachia. Biblia inasema Yesu aliingia kwenye mji wa Ninaini, na kwa mapenzi ya watu mtoto wa mwanamke mjane alikufa. Kwa mapenzi ya watu, watu walishaenda kuchimba kaburi, wakajua huyu mama mjane ndiyo mtoto wake pekee amekufa. Yamkini yule mtoto wake ndio alikuwa anampa sukari, yamkini yule mtoto wake ndio alikuwa anamnunulia mchele wale chakula nyumbani, yamkini yule mtoto wake ndio alikuwa analipa kodi ya nyumba, yamkini yule mtoto wake ndio ambaye alikuwa anaweka furaha kwa mama. Mapenzi ya watu yalikuwa ya wapi? Waende kaburini, wakachimbe kaburi, wakachimbe kaburi, wakaandaa na sanda na jeneza. Lakini mapenzi ya Mungu yalikuwaje? Mungu akatengeneza safari kwa Yesu, safari ambayo haikuwepo. Yesu akaenda kwenye mji wa Ninaini. Yesu amefika kwenye lango la mji, maana yake alikuwa anaingia kutangaza msimu mpya kwenye ile nyumba. Msimu uliopita mama ameumaliza kwa kulia. Yamkini alipofiwa alitamka maneno yote ya kujikinai na kusema, Mungu wangu uko wapi? Mbona umeniacha kama kinda? Mbona umenisahau? Yesu alipofika kwenye ile nyumba akaona kilio cha yule mama. Yesu akauliza mbinguni ya kwamba hapa nitumie formula gani? Mungu akamwambia kuna formula moja Yesu ambayo itakubeba kwa sababu ninakutambulisha, lakini kwa mapenzi yangu. Tukio likatokea, Yesu akamfufua yule mtoto. Akumfufua kwa mapenzi yake, alimfufua kwa mapenzi ya Jehova. Na mimi natangaza juu yako, haijalishi toka Januari mpaka tarehe 31 mwezi wa 5, kuna vitu ambavyo vilikufa kwenye maisha na ukatafuta mapenzi ya Mungu ukaona kama Mungu amekusahau. Wacha nikwambie, iko formula moja ya Mungu ambayo ikitumika mahali popote inaleta majibu. Kama vile formula ya mapenzi ya Mungu ni ipi? Huyu atamwacha baba yake, atamwacha mama yake, wataambatana kwa mapenzi ya Mungu. Hawa watu watakuwa ni kitu kimoja. Hiyo ni formula ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana mapenzi ya wanadamu 1 jumlisha 1 ni 2, lakini mapenzi ya Mungu 1 jumlisha 1 ni sawa na 1. Natangaza juu yako siku wa leo, rabashakatakabasindaranaya, iko formula ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, iko kanuni ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
Iko kanuni ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi kuna vitu vimekufa, lakini kwa kanuni ya mapenzi ya Mungu ni moja, ni lazima jambo moja litatendeka kwako, litafuta kilio chote. Ni lazima jambo moja litatendeka kwako, litafuta historia yote. Ni lazima jambo moja, jambo moja, jambo moja, jambo moja, jambo moja. Yesu hakuhitaji atafute PA pale ni Naini aseme nimebeba mapenzi ya Mungu. Hapana, watu wenyewe walitoka wakasema, yule mama mjane yule ambaye paka mashoga zake walisema, tutaona sasa hiyo pilau watapikia wapi, tutaona sasa iko kitimoto atakuwa na kikangia wapi, maana nguzo yake imeanguka. Kumbe wakasahau ya kwamba kuna mapenzi ya Mungu ambayo mapenzi ya Mungu yakitokea hayatatui tu tatizo la muhusika, bali linamtambulisha Mungu kwenye hilo eneo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Mwambie mwenzako changamkia hiyo neema kwa jina la My Jesus. My Jesus. My Jesus. Hapa ndipo naikumbuka ile njia, ile nyimbo, si njia rahisi ya kwenda. Tuliopigika na mapito tunaijua. Hebu tuimbe. Tuimbe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliopigika na mapito na tukakaa kwa Jehova. We know this song. Si njia
Rahisi
rahisi ya kwenda.
mbinguni, mazito yarahisisha.
Mazito, mazito, haya mazito yanarahisishwa na mapenzi ya Jehova. Haleluya! Haya mazito, haya mazito, mambo mazito, mazito, mazito. Listen somebody, kwenye kipindi fulani kwenye maisha nilipitia mambo mazito. Ninaamka asubuhi nasikia kizunguzungu na kihindihindi, natembea kama narudi nyuma, lakini nikiimba hii nyimbo, si njia rahisi, Morobosata, inanipa nguvu ya kutafuta mapenzi ya Mungu. Usitafute mapenzi ya watu. Mapenzi ya watu waga na expire. Mapenzi ya watu waga yanaisha. Wacha nikwambie, Blue Band yenyewe hata uipendeje ina tarehe ya kutengenezwa na tarehe ya kuexpire. Lakini mapenzi ya Mungu hayana kuexpire. Mapenzi ya Mungu hayana expire date. Natamka juu ya kila aliyeko chini ya hii sauti ya Bwana ya kwamba Mungu ndani ya miezi 6 iliyobakia akupe kitu ambacho hakina expire date. Kitu ambacho hakina expire date. Kama akikuponya leo, akuponye daima. Akikupa kazi ya milioni 4, akikutoa hapo akupeleke milioni 8, sio ushuke chini. There is a love of God. Siwezi kulinganisha mapenzi ya Mungu na mapenzi ya kitu chochote. Mapenzi ya Mungu yalinitafuta nilipokuwepo. Mapenzi ya Mungu yalinitoa huko nilipokuwepo. Mapenzi ya Mungu yakanisikilia. Unapopita kwenye magumu, hatuwezi kukwepa kwa sababu kuna mapenzi ya Mungu. Tunapopita kwenye aibu, hatuwezi kukwepa, kuna mapenzi ya Mungu. Tunapotukanwa, hatuwezi kukwepa, kuna mapenzi ya Mungu. Tukifungiwa milango, hatuwezi kukimbia, kuna mapenzi ya Mungu. Tunapoangushwa chini, tunapambana mpaka kunyanyuka kwa mapenzi ya Mungu. Usiruhusu chochote chini ya jua kukuondoa kwenye kumwamini Mungu wako, kwa sababu anafanya kwa mapenzi yake, anafanya kwa mapenzi yake, anafanya kwa mapenzi yake, anafanya kwa mapenzi yake. Usiku wa leo, kazi tuliyo nayo ni kutafuta jambo lililo zito kwenye maisha yako ambalo ni mapenzi ya Jehova, ambalo ni mapenzi ya Jehova, ambalo ni mapenzi ya. Wacha nikuvuruge kithiolojia hapa, tuombe. Hebu nisomee Mathayo. Hii itakuondolea kuhangaika na watu kwenye status. Maana kuna watu unawapost na bado hawakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hii itakutoa kwenye kuhangaika. Wakati mwingine hizo vocha ni bora tu uweke bando la YouTube, Mungu akubariki. Sema naishi kwa mapenzi ya Jehova. Unajua hata kama unakula mlo mmoja kwa muda huu ndo mapenzi ya Mungu. Hata kama ni miogo Mimi nishawaambiaga hapa, nishawahi kufunga tatu kavu. Na kwa mapenzi ya Mungu hela nilikuwa sina, nilichokuwa nacho. Baada ya tatu kavu nikaenda kwa mamalishe, nikanunua maharage yale ya sukari na chapati, nikatandika. Kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu, tumbo hata halikuniuma. Lakini leo nikienda kula hivyo, tumbo itafanyaje? Tunaenda porini kufunga na kunywa maji ya kwenye kisima, lakini leo tu kabla sijanywa maji ya kisima, akili itaniambia utaharisha. Umeona ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu la kama mapenzi ya Mungu kwetu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mapenzi ya Jehova. Jehova anajua kupenda jamani nyie. Jehova anajua kudekeza wakati ukifika wa kudekezwa. Jehova anajua kumlia. Oh. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Oh, Rataya, Jehova. Mungu wewe. Mungu huyu. Oh, Randaya mashandarada. Mungu huyu, Mungu huyu. Telo na rafiki yangu, punga mkono. Ni best man wangu yule. Yule ameninunulia sana suti za kuhubiria Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mapenzi ya Mungu alikuwa ananinunulia suti. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Yule anajua barabara yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kula vizuri nilikuwa namtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna siku nilipigwa maumivu makali ya maisha nilikuwa naye, lakini ilikuwa ni kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jehova, hao wanaokuona umeisha, leo nasikia nitie mtu moyo. Hao wanaokuona umepigika, hao unajua wakati mwingine hata hautakiwi kuuliza kipodozi gani kizuri. Wakati mwingine huko tu nje maisha ya kupigika, lakini mapenzi ya Mungu yakifika utapaka mafuta ya nazi au Vaseline, alafu atakuuliza umetumia losheni gani? Unawaambia sio siri, ni mapenzi ya Mungu peke yake. Haleluya! Mapenzi ya Mungu. Pamoja si rahisi kukaa kwenye mapenzi yake, lakini ukikaa hapo akakutoa hata kama ni 0.01, lakini kuna alama unakuwa umeiacha. Kuna njia, oh, rataya basata. Nimekumbuka mbali mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Mungu anajua kudekeza wajemeni. Mungu akiamua kutumia wewe kama kulingishia watu, atakutumia tu kulingishia watu. Akitaka tu akutumia wewe kukulingishia watu kwamba na yeye yupo hutenda, atakulingishia tu watu. Nakwambia atakulingishia tu watu. Leo umemaliza project hii haijakamilika, ile imelipuka. Leo umepandishwa cheo hiki, kesho kile. Leo umetendewa hivi, kesho hivi. Wanashangaa tu ndani ya miezi miwili umelipiwa mahari na umevaa gauni kama la tausi, unameremeta. That is the love of God. Mapenzi yake. Mapenzi yake. Na angalia mapenzi yake anayatimiza kule juu mbinguni, alafu anakuja kuyalingishia hapa duniani. Kwa hiyo ukiona Mungu amenipa kitu kwa mapenzi yake, hata kama nitapita nikisema haleluya, niache. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna kipindi tulisafiri na ndugu yangu Sanbela. Tulipofika kule mahali tukapelekwa kulala, mkuu akaniambia, Huku ndugu yangu tushatoka. Tukawakatalia wale watu, tukaenda kukaa city center kwenye good property. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ingekuwa ni zamani, kwa hatukukataa kwa sababu tunajisikia, ila mapenzi ya Mungu kwetu kwa wakati huo sio ya kwenda kupambana kunguni tena kwenye hostel. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye maisha ukiona Mungu anakubariki unaanza kukaa vizuri vizuri, usijinyime kwa sababu ya kelele za watu. Eti ninasomesha sana ndugu zangu. Somesha kwa mapenzi yake. Mungu akitaka kufurahisha anakufurahisha wewe. Kwani wanavyochimba chimba hapa wako na wewe saizi? Nikikemea hapo unaanguka mpaka baada ya maombi kichwa kinauma, mgongo, wako na wewe. Aya, twende huku nimalize. Mwambie mwenzako mapenzi ya Mungu. Kuna mtu mmoja alinunua gari akaniambia, baba unajua gari langu siwezi kwenda nalo kazini. Nikamwambia kwa nini? Naogopa. Nikamwambia wewe unahitaji mind deliverance. Nilimpa maneno ya kutosha. Nikamwambia kwani wakati wewe una save walikuwepo? Kwani kupanda basi la ofisi ni amri ya 11 ya Mungu hiyo? Sasa baba, kama je nikiweza kutumia mafuta nikishindwa? Nikamwambia aliyekupa atalisustain. Aliyekupa atalitunza. Sasa wewe shindwa kujilipua kwa sababu unaogopa. Kama ni mapenzi ya mwanadamu, ukijilipua kweli kuna kesho. Ukikosa. Jameni, tuweni tu wa kweli. Si ndio jameni? Si ndio jameni? Kama ni mapenzi ya Mungu, ukichumbiwa wewe tutupie tu kwenye status. Piga maombi, Mungu naifunika picha yangu, wakijaribu kuiroga washindwe, uchawi warudie wao, mizimu ya kwetu ishindwe. Alafu natutupia kwenye status. Hata tukisema unajisikia, kwani wakati unalia machozi kwa Mungu walikuwepo? Utaogopa kama ni mapenzi yako na umetumia nguvu yako kumpata baby. Lakini kama ni mapenzi ya Mungu amekupa sweetheart, honey, darling, huo pia watu vya nini? Kuna mmoja akasema, mtumishi, nashindwa kualika ndugu zangu, hawajui nakaa wapi, sababu kwenye familia nzima mimi ndo na nyumba nzuri, wakija hivi hivi. Nikamwambia kuna leo na kesho. Ndio najua kuna leo na kesho, wataniloga. Nikamwambia kama hii nyumba ulijenga kwa mapenzi ya Mungu, maana yake hiyo nyumba ni madhabahu ya Mungu. Ni madhabahu ya Mungu. Maana yake yoyote atakayekuja, ule utisho wa Mungu ambao ulianza na wewe kwenye kujenga mpaka kukamilisha, huo utisho wa Mungu utakulinda. Wakijaribu kuinua fyeke fyeke, utisho wa Mungu utawatandika. Kwa nini? Kwa sababu si wewe uliyefanya, si kwa nguvu zako wala akili zako, bali ni kwa Roho wa Bwana. Nikamwambia wakaribishe, na tafuta kata la siku hiyo, wale washibe, wakitoka hapo wakazungumze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wameogopa watu. Mimi siogopi watu. As long as kuna mapenzi ya Mungu siogopi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaishi maisha ya hofu. Kuna mtu hapo ukienda kijijini, unatafuta kwenye kabati lako yale malonyaronya yale. Kwa nini unashindwa kupendeza? Wakiona napendeza sana watanishughulikia. Wewe kama ni Mungu aliyekuwezesha ukafanya shopping ukakaa ukapendeza, hata ukienda huko kapendeze tu. What are you fearing for it? Unaogopa nini? Haya, turudi Mathayo 13. Sema mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Mwanangu, hebu nisomee hapa.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kulielewa.
Ni 24, ni 24.
Yeye
Mapenzi ya Mungu ni 24.
akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Amen. Mpe mwenzako high five. Mwambie jitathmini kwanza. Jitathmini kwanza. Unajua hama kwenye maisha, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nimekuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Cheza na fakta. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu bwana alikuwa na mbegu yake, akaenda nayo akaipanda kwenye konde. Na kondeni ni mahali ambako hakuna kinachoweza kupandwa na kikaacha kuota vizuri. Kwa kondeni ni mahali ambako kuna ardhi ni nzuri, ardhi ni nzuri, na kunazungukwa na maji na vitu mbalimbali. Biblia inasema alipopanda hiyo mbegu, alipopanda ile mbegu usiku, alipoondoka alipopanda ile mbegu usiku, akaenda adui. Adui akapanda magugu. Maana yake mapenzi ya Mungu nilikuwa ni kwenye ile mbegu njema iliyopandwa. Lakini usiku akaenda adui akaweka magugu, na wale waliokuwa wanapanda hiyo mbegu wakaenda kwa yule aliyeipanda ile mbegu kwa mapenzi yake, wakamwambia ya kwamba tukaondoe magugu, tukaondoe magugu, tukaondoe magugu. Yule bwana akamwambia, hapana, acheni mbegu na magugu yakuwe pamoja, na wakati wa mavuno magugu yatakaa pembeni. Wakati Jehova ananipa ili neno, akanambia kuna watu mbegu zao toka Januari zimekuwa zikikua pamoja na magugu. Zile mbegu za uchumi kwao zimekuwa hazionekani, mbegu za mahusiano zimekuwa hazionekani, mbegu za afya zimekuwa hazionekani. Kilichokuwa kinaonekana ni magugu, ni magugu, ni magugu. Na ukajaribu kuyaondoa hayo magugu na ukashindwa. Lakini amenituma usiku wa leo ya kwamba hiyo mbegu haukuipanda kwa mapenzi yako, haukuipanda kwa sababu zako. Ni yeye aliyeruhusu ipande hiyo mbegu, ni yeye aliyekupa hilo ombi ukaliomba kwake. Ombi lako ndio mbegu yako, na ulipoomba hilo mbegu, ulipoweka hiyo mbegu, kama ni mbegu ya uchumi uliomba kwa Jehova, ya afya, ya familia, ya uzao, na ulipomaliza tu usiku huo, adui na yeye alikuja akaweka magugu. Lakini kwa kuwa Mungu anafungwa na asili, na sheria ya asili inayosema kwa mapenzi yangu, maana yake Mungu akaiacha hiyo mbegu mpaka siku hii ya leo ambayo amenituma nikwambie, leo ni siku yako ya mavuno. Kuna vitu ulihangaika navyo toka Januari, lakini amekuruhusu uingie kwenye msimu mpya ili mavuno yako uweze kuyashika, ili mavuno yako uweze kuyashika. Watu walitazama shamba wakaona magugu. Kuna watu wakikutazama fedha yako wanaona magugu kwenye uchumi wako. Kuna watu wakitazama afya yako wanaona magugu. Kuna watu wakiangalia biashara yako ya wanaona magugu, lakini walisahau ya kwamba ile mbegu haikupandwa kwa mapenzi ya kwako, ilipandwa kwa mapenzi ya Jehova, ilipandwa kwa mapenzi ya Jehova. Leo ninaenda kuweka magugu pembeni kwa sababu ni wakati wa mavuno yako. Kuna vifungo havikuwahi kuondoka kwa sababu wakati ulikuwa haujafika, lakini leo ni wakati wa mavuno. Kila magugu yaliyosimama kwenye maisha yako ni lazima yaondoke usiku wa leo. Kila magugu yaliyokuwa Na wewe magugu kwenye biashara, unajaribu biashara inashindikanika, unaweka mtaji unakufa, unajaribu kutafuta kazi haupati, unatafuta watoto haupati. Magugu yalikuwepo, na kwa mapenzi yake aliruhusu magugu yawepo, aliruhusu magugu yawepo. Watu walitazama magugu wakakuweka pembeni, watu walitazama magugu wakakuweka kando, watu walitazama magugu wakakusahau, lakini wakasahau ya kwamba hiyo mbegu si wewe uliyetaka kupanda, ni Mungu alikwambia iweke kondeni, iweke madhabahuni kwangu. Na hakuna mbegu inayowekwa madhabahuni ambayo inaweza ikapotea. Hakuna neno unaloweza ukaliweka madhabahuni likasaulika. Hapana, haijawahi kutokea. Neno lolote likipandwa madhabahuni kwa mapenzi ya Mungu, hilo neno waga linalindwa na madhabahu, linashikiliwa na madhabahu. Kuna watu mlipanda kazi Januari, haujapata kazi mpaka mwezi wa 6 huu. Kuna watu mlipanda afya njema, hamjapona. Mlipanda familia iwe na amani, ndio migogoro imeongezeka. Mlipanda mpate hiki, mjenge, mnunue magari, mfanye mapenzi ya Jehova, havijawahi kutokea. Lakini nimetumwa usiku wa leo nikwambie, it's a matter of time. Kuna saa ukiwa na gari kubwa utaendesha kwa kuweka D, lakini kuna saa utapita ambako hautahitaji tena uhangaike, utatafuta ile gia kubwa uiweke hapo, four wheel driver. Wazungu wanaandikaga 4 4, alafu wanaandika pale WD. Wacha nikwambie, leo tunatumia gia kubwa kutoa hayo magugu yaliyokuzuia. Ni wakati wako wa mavuno, ni wakati wako wa mavuno. Wow! Tumejaribu kukwepa mapenzi lakini tumeshindwa. Yesu alijaribu kukwepa kikombe lakini alishindwa. Lakini alipoingia kwenye mavuno, dunia nzima wanamfahamu Yesu. Kila goti linapigwa leo, kila ulimi unakiri ya kwamba ndio Kristo Yesu. Na mimi natangaza vinywa vya waliokukana, vinywa vya walioona magugu kwako, ndio vinywa hivyo vitatoka, vitasema kuna jambo jema limezaliwa kwa fulani, kuna jambo jema limechepuka kwa fulani, kuna jambo jema limetokea. Wacha nikwambie, kuna watu mmetafuta vibali kwa watu mkakosa kwa sababu ya magugu ambayo yalikuwepo. Lakini leo magugu yakiondoka, utashangaa one connection inakupa connection nyingine zidi zaidi hapa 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 hapa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie, kipofu alikuwa amekaa miaka yote akiwa haoni. Watu walimuacha kando, watu walimweka pembeni, lakini kuna siku ile kipofu kwa mapenzi ya Mungu alimuita Yesu kwa jina ambalo hata wanafunzi wake walikuwa hawalijui, waliomzunguka hawakulijua. Alimuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi. Akuishia kusema mwana wa Daudi, akatamka na kazi aliyokuja kuifanya Yesu, ipi? Ya rehema. Akasema, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Wacha nikwambie, wapambe walikuwa washamweka pembeni, wanafunzi wa Yesu walimweka pembeni, lakini Yesu Kristo alipofika akageuka, akasema kuna mtu ameniita na ni wakati wake wa mavuno. Akamwambia Petro, sikia, hata kama mwandishi hajaandika, lakini lazima Yesu aliwaambia wakina Simeon na kina Petro na kina Yuda, tumekaa wote siku zote, hamjawahi kuniita Yesu, Yesu mwana wa Daudi, hamkuwahi kutambua nimekuja kurehemu. Lakini huyu kipofu Bartimayo ni wakati wake wa mavuno, na Mungu amempa jina ambalo sijawahi kuitwa na mtu yoyote. Na mimi natangaza kwa kila aliyewekwa kando, uliomba mkopo ukawekwa kando, uliomba biashara ukawekwa kando, uliomba kazi ukawekwa kando, kuna vitu ulivitafuta watu wakakuweka kando, lakini usiku wa leo tutamuita Yesu, Yesu, Yesu Kristo mwana wa Daudi, na uturehemu, na ataturudisha kwenye barabara kuu. Kipofu Ona kwa mara ya kwanza akaanza kuona. Kuna vitu ulikuwa hujaviona kwenye maisha yako, kwa kuwa upo kwenye mavuno, nenda ukavione kwa jina la Yesu. Nenda ukavitazame kwa jina la Yesu. Nenda ukavitazame kwa jina la Yesu. Ndio maana Rose Muhando walimba, ninaona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Ndivyo. Kuna watu mtasema ni maono au ndio uhalisia, alafu utatuambia kwenye shuhuda, ndivyo Mungu wangu alivyo, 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 ndivyo Mungu wangu wa. Naona kama maono, ndivyo. Ningekuwa najua kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Si mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo mapenzi ya Mungu yakatimie kwako. Simama hapo ulipo. Hebu piga makofi kwanza ya kumzomea shetani. Hebu jipigie makofi we mwenyewe. Yaani yale makofi ambayo unatakiwa unatamani yapigwe kwenye maisha yako kwa ushindi, ndio jipigie sasa. Jipigie tena makofi. Kuna saa watu wanakusonga songa mpaka unajiona wewe sio bora. Hebu jipigie makofi ya kujiona wewe ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tafakari tu kwamba kuna siku ulishawahi kuwa kijijini na miguu yako ikawa inafunza, alafu wakatoka ukaja Dar es Salaam. Kama umezaliwa Dar es Salaam na ulizaliwa 4G huwezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja askofu, akikwambia anataka unitoe lunch, ni lazima umpeleke mahali ambapo kuna chakula zaidi ya kimoja kwenye buffet. Na hapo atakwambia thank you indeed. Anasema sio kwamba siridhiki, ila nikitafakari kwa mapenzi ya mwanadamu na ya mwili, kuna siku mlo mmoja kwangu ulikuwa ni shida. Leo kwa nini jibane? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine changamoto unaopitia ilinganishe na wema wa Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukasema sina kazi, lakini kuna mtu hana kazi, hata mafuta ya nazi hawezi kupaka. Wewe hauna kazi, bado una Yesu, bado mafuta unapaka kwenye kichwa. My Jesus. Bado kuna mtu anakuja kuambia nikopeshe milioni. Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa nini usimshukuru Jehova? Shida sipo ili zitupime kwetu kwamba tutafuata mapenzi yapi. Yesu asingekifia kikombe cha msalaba, leo tungetumia jina la nani? Na Mungu akiweka kitu kwenye maisha yako chenye mapenzi yake, maana yake amekuamini na hata kuacha mpaka ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, watu wote wanaweza wasiamini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, lakini Mungu aliyeweka hayo mapenzi anaamini kilichopo ndani yako. Nyosha mkono wako juu. Sema asante Yesu. Wema wako hauna kipimo. Wema wako hauna kizuizi. Wema wako hauna kikomo. Asante kwa ajili ya leo.
Asante kwa ajili ya fadhili zako. Nimekuona wewe kwenye maisha yangu. Wewe u thamani, na ahadi zako ni za kweli, na ahadi zako ni za kweli, na ahadi zako ni za kweli, na ahadi zako ni za kweli. Ninajua ndani yangu kuna ukuu ndani yangu, kuna wema wako ndani yangu, kuna fadhili zako ndani yangu, kuna uweza wako ndani yangu, lakini na kuna ahadi zako ndani yangu. Najua katika ahadi nyingi iko ahadi moja, iko ahadi moja yenye kunitofautisha, yenye kunithibitisha, yenye kunithibitisha. Iko ahadi moja ambayo inafungwa na mapenzi yako, ambayo inafungwa na mapenzi yako. Na mimi siku hii ya leo, na mimi siku hii ya leo nimekukimbilia wewe, ninakutazama wewe, ninakuangalia wewe katikati ya kila changamoto, katikati ya kila changamoto, katikati ya kila matatizo, katikati ya kila mikosi, katikati ya kila fedhea, katikati ya kila aibu. Neno moja ambalo ninalo, kuna ahadi kwenye maisha yangu. Neno moja ambalo ninalo, kuna ahadi kwenye maisha yangu, kuna ahadi kwenye maisha yangu, kuna ahadi, kuna ahadi, kuna ahadi, kuna ahadi, kuna ahadi, ahadi ya kunitofautisha, ahadi ya kuniimarisha, ahadi ya kunipandisha. Lakini hiyo ahadi inafungwa na mapenzi yako Bwana, na mapenzi yako Mungu, na mapenzi yako Mungu, na mapenzi yako Mungu. Ninasimama leo mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, mbele ya uso wako, kila neno, kila neno la ahadi, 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 kila neno la ahadi ulioliachilia kwenye maisha yangu, liliobeba ubora wangu, ubora wangu, heshima yangu, kunitambulisha, watu wakakufahamu, watu wakakutukuza. Hilo neno la ahadi ambalo liko chini ya sheria, sheria yako ya asili, sheria ya mapenzi yako, sheria ya mapenzi yako, sheria ya mapenzi yako. Hilo neno la ahadi, hilo neno la ahadi ambalo nakutegemea wewe ya kwamba litatokea, litafanyika usiku huu wa leo, nikiwa nusu mwaka, nikiwa nusu mwaka, najua liko neno ambalo halitakiwi 2022, halitakiwi 2023, linatakiwa 2021, kabla mwaka hujamalizika, kabla mwaka hujaisha, hilo neno kutokea, hilo neno kutokea, hilo neno kutokea, hilo neno kutokea. Najua e Bwana, kuna kugeuzwa kwa maisha yangu, kuna kugeuzwa kwa maisha yangu ambako kunapaswa kufanyike leo, kufanyike sasa, na ni chini ya mapenzi yako. Nyosha mkono wako wa kulia juu, itakuwa ni ishara ya iko ambacho ni mapenzi ya Mungu kuishi na wewe. Nyosha tu mkono wako juu. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Nasikia neno ndani yangu. Watu wengi watakapotamka hili neno, kile ambacho ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao na kimezuiliwa, kitarudishwa kwao, kitarudishwa kwao. Chini ya upako huu, anything can happen. Ndio maana nataka mkono wako wa kulia, nyosha mkono wako wa kulia. Nasikia neno linakuja kwenye moyo wangu. Deliverance ya leo ya mapenzi ya Mungu kwako ni ya kukombolewa na kurudishiwa.
Kwa kuna watu ni vitu viwili vitakuwa vinafanyika kwao, wanakombolewa the same time, the same time wanarudishiwa. Ndio maana tutasikia vilio vya ajabu leo, kwa sababu kikirudishwa kitu ni lazima mtu akizae hapo hapo leo. Leo kinachorudi kinazaliwa hapo hapo. Kama ni ishu ya kazi ni hapo hapo. Kama ni ishu ya kazi ni hapo hapo. Kama ni ishu ya kazi ni hapo hapo. Kama ni ishu ya ajira ni hapo hapo. Kama ni ishu ya kazi ni hapo hapo. Kama ni ishu ya mtaji wa biashara ni hapo hapo. Kama ni ishu ya mtaji wa biashara ni hapo hapo. Ninaona kuna watu 7 hawana mitaji. Hawana mitaji. Na si mapenzi ya Mungu. Usifikirie kwenda kuajiliwa, bali kuna wewe Mungu amekudesign. Neno lako la ahadi ni la biashara. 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 Nyosha tu mkono wako wa kulia, kuna kitu kinafanyika. My Jesus, my Jesus. Nilisema ni deliverance with the restoration. Ni unafunguliwa hapo hapo, kinarudishwa hapo hapo. Cha tatu kinazaliwa hapo hapo, kinazaliwa hapo hapo, kinazaliwa hapo hapo. Au saba wako wapi? Au saba wako wapi? Asaidiwe huyu, asaidiwe huyu, asaidiwe huyu. Na muda mchache sana, lakini lazima vita itokee hapa. Lazima vita itokee hapa. Lazima vita vitokee hapa. Kila Mungu, asante kwa kuniheshimu. Mungu, asante kwa kuweka neno hili kwangu. Asante. Kwa nini hukuliweka mwezi wa 5? Tulikuwa tujafika msimu huu. Kwa nini hukuliweka mwezi wa 8? Mwezi wa 8 siebesiyarabosata. Ye Baba, kuna watu ambao usiku wa leo unarudisha neno ambalo ni mapenzi yako kwao. Unarudisha hilo neno. Mungu, sijui ni nani, lakini kila mwenye neno la ahadi lirudishe kwake. Mkomboe na lirudishe neno. Likomboe kila mwenye neno la ahadi 2021, 2021. Wale ambao hawatakiwi kesho, wanatakiwa leo. Hawatakiwi kesho kutwa, wanatakiwa leo, wanatakiwa leo, wanatakiwa leo, wanatakiwa leo, wanatakiwa leo. Mko wapi watenda kazi? Kuna vita huku, kuna vita, kuna vita. Yes, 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 yes. Nyosha huo mkono, nyosha huo mkono, nyosha huo mkono. Kila neno la ahadi kwako ambalo litakupa kuishi, litakupa kuishi, litakupa kuishi, litakupa kuishi. Kila mwenye neno la ahadi ambalo litakupa kuishi, litakupa kuishi, litakupa kuishi, litakupa kuishi, likutafute neno, likutafute neno, likutafute neno. Na hivyo vizingiti, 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 vizingiti vipigwe, vizingiti viondolewe, vizingiti vya kuzuia mapenzi ya Mungu. Yes, unalo neno kwa habari ya tumbo lako la uzazi. Liko neno la kikuhani hapa kwenye tumbo. Liko neno la kikuhani hapa kwenye tumbo. Liko neno. Wako wapi wale ambao ni makuhani na wana neno la ahadi? Wako wapi wale makuhani ambao mapenzi ya Mungu yanatafutwa kwao? Changamoto wanazopitia ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Changamoto wanazopitia ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Hao na wafungua, hao, hao, hao.
Kila mwenye neno la ahadi, kila mwenye neno la ahadi lirejeshwe sasa, lirudishwe sasa. Kila aliyebeba neno la ahadi, kila aliyebeba neno la ahadi, kila aliyebeba neno la ahadi wakomboe sasa. Rudisha hilo neno sasa, rudisha hilo neno sasa. Lile neno la ahadi lililoibiwa na adui, lile neno la ahadi lililozuiliwa na adui, rejesha sasa Bwana, rejesha sasa Bwana, wakomboe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakomboe sasa wale wa neno la ahadi, wale wa neno la ahadi, rejesha sasa, rejesha sasa wale waliobeba neno la ahadi kwenye keria zao, wale waliobeba neno la ahadi kwenye keria zao, wale waliobeba neno la ahadi kwenye keria zao, rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rejesha sasa, wakomboe sasa wale waliobeba neno la ahadi kwenye keria zao, wale wanaosubiria promotion, wana neno la promotion, wana neno la promotion, rejesha sasa, rejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rejesha Bwana, rejesha Bwana wale waliobeba neno la ahadi kwa habari ya promotion, rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa wale waliobeba neno la ahadi kwa habari ya uongozi kwenye karia zao, kwa habari ya uongozi kwenye karia zao, rejesha Bwana, komboa Bwana, rejesha hilo neno, rejesha neno la ahadi, rejesha Bwana, kama mwaka hujaisha, rejesha hilo neno, rejesha hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rejesha hilo neno. Wale waliobeba neno la ahadi, rejesha Bwana, rejesha Bwana hilo neno, rejesha. Wale waliobeba neno la ahadi kwa habari ya uongozi, kwa habari ya uongozi, rejesha Bwana, Wakomboe Bwana, rejesha Bwana, wakomboe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao wana ukuu ndani yao, wana neno la ahadi, wana neno la ahadi, wamebeba ukuu ndani yao kwa ajili ya kuvusha familia zao, kwa ajili ya kuvusha ukoo wao. E Bwana, rejesha hilo neno, rejesha hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha hilo neno sasa, rejesha hilo neno sasa, rejesha hilo neno sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha Bwana kwa jina la Yesu. Wale walibeba ahadi kwa habari ya kumiliki makampuni, wale walibeba ahadi kwa habari ya kumiliki makampuni, rejesha hilo neno Bwana, rejesha hilo neno Bwana. Komboa, komboa kila kilichoharibiwa na adui, piga hivyo vizingiti, piga hivyo vizingiti, piga hivyo vizingiti. Rejesha hilo neno, rejesha hilo neno, rejesha hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vizingiti vinavyozuia neno la ahadi, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana. Wale walibeba neno la ahadi kwa habari ya biashara za kimataifa, wale walibeba neno la ahadi kwa habari ya biashara za kimataifa, rejesha Bwana, rejesha hilo neno, rejesha hilo neno, rejesha hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha hilo neno, rejesha hilo neno, wakomboe Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale waliobeba mbegu ya kuvusha familia zao, wale waliobeba mbegu ya kuvusha ukoo wao, rejesha Bwana hilo neno, rejesha hilo neno, rejesha hilo neno la ahadi, rejesha hilo neno la ahadi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha sasa. Ahadi kwa habari ya kuvuka kwenye eneo la ndoa mwaka huu, wale beba ahadi kwa habari ya kuvuka ndoa kwenye mwaka huu, rejesha hilo neno sasa, rejesha hilo neno sasa, rejesha hilo neno sasa, rejesha hilo neno sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wanaotakiwa kuvuka kwenye ndoa mwaka huu, wale wanaotakiwa kuvuka kwenye ndoa mwaka huu, wale beba ahadi ya neno la Mungu, rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha sasa, rejesha sasa. Wakomboe kwa walipo, wakomboe kwa walipo. Kila vizingiti viachie sasa, viachie sasa, viachie sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale waliobeba ahadi kwa habari ya ukuhani, wale waliobeba ahadi kwa habari ya ukuhani, rejesha Bwana hilo neno, rejesha Bwana hilo neno, rejesha Bwana hilo neno, rejesha Bwana hilo neno. Ratatatata rekekekekeke tatatatata, rejesha hilo neno, rejesha hilo neno, rejesha sasa, rejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo neno rejee sasa. Wakomboe Bwana, wakomboe Bwana, wakomboe Bwana. Hizo kamba za mauti hizo zikatike sasa, zikatike sasa, zikatike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana. Wale wabeba ahadi kwa habari ya kibali, wale wabeba ahadi kwa habari ya kibali, rejesha Bwana, rejesha hilo neno. Wakomboe Bwana, wakomboe Bwana, wakomboe Bwana. Rejesha hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale waliobeba ahadi kwa habari ya kumiliki, wale waliobeba ahadi kwa habari ya kumiliki ardhi, rejesha hilo neno sasa, rejesha hilo neno sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha sasa, rejesha sasa, rejesha sasa. Wakomboe, wakomboe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana, rejesha Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao ni mahodari kwenye siasa, wale ambao ni mahodari kwenye siasa, wale ambao ni mahodari kwenye siasa, wambeba neno lako, rejesha sasa, rejesha sasa kwa jina la Yesu. Wakomboe sasa, wakomboe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakomboe sasa, wakomboe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo neno rejee, hilo neno rejee kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hilo neno rejee, Hilo neno rejee. Wale waliobeba ahadi ya kutoka nje ya nchi, wale waliobeba ahadi kutoka nje ya nchi, hilo neno rejee sasa, rejee sasa neno la ahadi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejee sasa hilo neno, rejee sasa hilo neno, rejee sasa hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejea sasa hilo neno, rejea sasa hilo neno. Wakomboe Bwana, wakomboe Bwana kwa jina la Yesu. Rakatakata, ratatatata, rakakakaka. Wakomboe Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale waliobeba ahadi kwenye eneo la elimu, wale waliobeba ahadi kwenye eneo la elimu, wakomboe Bwana. Rudisha hilo neno sasa, rudisha hilo neno sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejea sasa hilo neno, rejea sasa hilo neno, rejea sasa hilo neno kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rejea sasa hilo neno. Wakomboe Bwana, wakomboe Bwana, wakomboe Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakomboe sasa, wakomboe sasa, wakomboe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakomboe. Hilo neno rejea sasa, hilo neno rejea sasa, hilo neno rejea sasa. Kama mwaka hujaisha, hilo neno rejea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale waliobeba ahadi kwenye utumishi, wale waliobeba ahadi kwenye utumishi, hilo neno waliobeba kwenye huo utumishi rejea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejea sasa hilo neno, rejea sasa hilo neno, rejea sasa hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejea sasa hilo neno, neno waliobeba kwenye utumishi, neno la ahadi waliobeba kwenye utumishi, neno ambalo ni mapenzi ya Mungu kwenye utumishi, rejea sasa, rejea sasa kwa jina la Yesu, rejea sasa kwa jina la Yesu, rejea sasa kwa jina la Yesu, rejea sasa kwa jina la Yesu. Rejea hilo neno, rejea hilo neno. Wakomboe Bwana, wakomboe Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao wamebeba neno kwa habari ya kumiliki kwenye biashara, wale wamebeba neno kwa habari ya kumiliki kwenye biashara, hilo neno la ahadi rejea sasa kwa jina la Yesu, rejea sasa kwa jina la Yesu, rejea sasa kwa jina la Yesu. Wakomboe Bwana, wakomboe Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakomboe sasa, wakomboe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Komboa Bwana, hilo neno la ahadi lithibitike leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakomboe Bwana, wakomboe Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale waliobeba ahadi ya uchumi, wale waliobeba ahadi ya uchumi kwa ajili ya ufalme wako, wale waliobeba ahadi ya uchumi kwa ajili ya ufalme wako, hilo neno rejea sasa. Wale ma kingdom financiers waliobeba ahadi ya neno lako, hilo neno rejea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejea hilo neno, komboa hilo neno, komboa hilo neno, komboa sasa, komboa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Komboa Bwana, komboa Bwana, komboa hilo neno, rudisha Bwana, rudisha Bwana hilo neno la ahadi waliobeba, rudisha Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo neno rejee, hilo neno rejee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejea sasa hilo neno, rejea sasa hilo neno kwa jina la Yesu. Hilo neno la ahadi waliobeba, hilo neno la ahadi waliobeba, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa, rejea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejea sasa hilo neno, rejea sasa hilo neno, rejea sasa hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao wana ukuu ndani yao, wale watu ambao ni wakuu, wale watu ambao ni wakuu wambeba neno la ahadi, rejea sasa hilo neno, rejea sasa hilo neno, rejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Komboa Bwana, komboa Bwana. Wale ambao ni wakuu kwenye biashara, hilo neno rejea sasa. Komboa, komboa, ratatata, rekekata, roga chatakata, rejea hilo neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Simama uliyekaa. Sijakwambia ukae, simama tuombe. Sema kwa jina la Yesu. Kila neno la ahadi ambalo liko ndani ya mapenzi ya Mungu, ambalo linatakiwa lizaliwe kwenye mwezi huu, lizaliwe kwenye mwezi huu, popote lilipo, lilifuate lilipo, lilifuate lilipo, lilifuate. Sema hilo neno linifuate, lilifuate, lilifuate, lilifuate. Sema kwa jina la Yesu. Najua liko neno moja kubwa la kubadilisha historia yangu ndani ya mwaka huu, la kubadilisha maisha yangu ndani ya Majira haya neno langu linifuate, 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 linifuate. Kuna watu neno linawafuata, kuna watu neno linawafuata, kuna watu neno linawafuata, kuna watu neno linawafuata. Hilo linakuja, linakuja neno, linakuja neno. Kuna watu neno linawafuata, wengine wamefichwa shimoni. Kuna watu wanatoka kwenye mashimo, neno linawatoa, neno linawatoa kwenye makaburi, kwenye mapango, kwenye majumba ya familia. Neno linawatoa, linawatoa, linawatoa. Fire, fire, fire. Neno linawatoa, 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 linawatoa. Karaba. Neno linawatoa, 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 linawatoa. Ninaona malaika wamekuja na upanga. Ninaona kuna watu wamefukiwa, kuna watu wamewekwa kwenye andaki, kuna watu wamewekwa kwenye andaki, wamewekwa kwenye andaki, wamewekwa kwenye andaki. Neno linawatoa. Mwezi wa sita ni wa kwako, mwezi wa sita ni wa kwako, mwezi wa sita ni wa kwako. Neno la baba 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 baba, lango la mwezi, lango la mwezi, lango la mwezi, wenye neno lako. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka. Si kwa mapenzi yangu mimi John, ni kwa mapenzi ya Mungu aliyenituma, ni kwa mapenzi ya Jehova aliyenituma, ni kwa mapenzi yake, ni kwa mapenzi yake, ni kwa mapenzi yake. Karatatatata. Sijui ni kwenye fedha, sijui ni kwenye ndoa, sijui ni kwenye uchumi, sijui ni kwenye afya, sijui ni kwenye familia. Nachojua neno linakufuata, linakufuata. Watu wanatapika, watu wanatapika, wanatapika, wanatolewa kwenye hayo mashimo, wanatolewa, wanatolewa kwenye mapango, wanatolewa kwenye miti ya ukoo, wanatoka, wanatoka, wanatoka. Mungu wangu, kuna watu, mtu mwezi wa sita jina lako linaitwa, jina lako linaitwa. Kuna mtu jina lake ni A, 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 naanzwa na A. Kwa kizungu ni E, kwa kizungu ni E, kwa kizungu ni E, kwa kizungu ni E. I see you, I see your name. Kuna majina yanaanziwa na E. Bado wawili hapa, majina yao yanaanziwa na E. Naona yanaandikwa mahali, yanaandikwa mahali, yanaandikwa mahali, yanaandikwa mahali. Unatoka mwanangu, unatoka mwezi wa sita, unatoka mwezi wa sita, unatoka mwezi wa sita, unatoka mwezi wa sita. Sema kwa jina la Yesu, mwezi wa saba neno linifuate, neno linifuate. Mwezi wa saba neno linifuate, linifuate. Marango ya chuma yaliyowekwa kwenye saba, ule ukuta niliowekewa kwenye saba uanguke sasa. Kuna watu kuta zinaanguka kwenye mwezi wa saba. Kuna watu kuta zinaanguka kwenye mwezi wa saba. Kuna watu neno linawafuata. Neno litasimama, neno litasimama, neno litakufuata huko ulipo, hata kama ni uswekeni, litakufuata neno kwenye maji, kwenye bahari, kwenye miamba. Neno linakufuata huko, linakufuata. Mwezi wa saba, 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 mwezi wa saba. Neno linakufuata, neno linakufuata, neno linakufuata, neno linakufuata. Mwezi wa saba, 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 kuta unaanguka. Ninaona watu watatu hapa, watu watatu tena ni wanawake. Mwezi wa saba kuna ukuta. Yes, asaidiwe huyu hapa, asaidiwe hapa. Mwezi wa saba kuna ukuta wa aibu unaanguka, kuna ukuta wa aibu unaanguka. Kwa mapenzi ya Mungu aibu inaanguka, aibu inaanguka, aibu inaanguka. Bado wawili, bado wawili. Aibu zinaanguka, aibu zinaanguka. Yes, asaidiwe kule. Aibu zinaanguka, aibu zinaanguka, aibu zinaanguka, aibu zinaanguka, aibu zinaanguka, aibu, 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 aibu zinaanguka, aibu zinaanguka, aibu zinaanguka, aibu zinaanguka.
Mwezi wa saba, Julai ni mwezi wangu wa kuzaliwa. Julai ni mwezi wangu wa kuzaliwa. Hautapitisha aibu wala fedhea wala mauti waliofichwa kwa kuinamishwa, kama nilivyoinama, kama nilivyochuchuma. Kuna watu wamewekwa chini ili wasisimame, lakini mwezi wa saba ni mwezi wako wa kuinuka, ni mwezi wako wa kuinuka.
Nyosha mkono wako juu. Baba, toka nimekuamini kwenye maisha yangu na nilipokubali safari hii ya wito, haikuwa rahisi kutambua mapenzi yako wakati wote. Kuna wakati mwingine hata nilijaribu kukwepa, lakini neno lilinifunga na agano lako. Najua wako wengi walitarajia awamu iliyopita na wakuona vikitokea. Wengine Mungu hata wameacha kufunga. Wengine Mungu hata wanashindwa kukaa muda mrefu kwenye maombi. Ile kiu yao ya kuomba imeondoka. Wengine Mungu amekususia. Wengine Mungu anaona hakuna tena. Mimi niliye kuhani nasimama mbele ya uso wako nikiomba rehema ya kikuhani kwa ajili yao. Najua Mungu wengine wako hata wameweka tu YouTube kwa bahati mbaya usiku huu wa leo, au wakati wowote ambao watauweka, hao walioko majumbani, hao walioko maofisini, hao walioko kwenye mataifa mbalimbali wanaotuangalia, wako waliofika mahali wamekata tamaa, wako waliofika mahali Mungu kuna prayer point hawaziombi, wako waliofika mahali kuna kilio hawana tena, vinywa vyao vimejaa malalamiko, matamko ya kukata tamaa. Lakini Mungu wa haki, Yesu ni nani? Ni mwana wako wa pekee uliyemwachilia katika hii dunia. Kuna saa alijaribu kulalamika, kukwepa kikombe, lakini ndio kikombe chenye ukamilifu na kuthibitika katika maisha yake. Hakuweza kukukwepa, hakuweza kukukwepa. Alilia paka tone la damu. Mungu, ninakuomba usiku huu wa leo, fufua ile miaka iliyoandikwa kwenye nafsi zetu. Fufua ile kiu ya ibada kwa watoto wako. Fufua ile kiu ya ibada kwa watoto wako. Fufua ule uchaji wa ibada waliokata tamaa, waliofika mahali wakaona hakuna kinachotaka kutokea. Huisha nafsi zao, huisha nafsi zao, huisha nafsi zao, ili waweze kujua umewatunza mpaka leo kwa dawa, umewatunza mpaka leo kwa makandamizo, kwa sababu una mapenzi na wao na kuna kitu cha kuwathibitisha, ili wapate kujua, ili wapate kujua ya kwamba wewe ndio Alfa na Omega, hakuna kama wewe, hatatokea mwingine kama wewe. Uisha mioyo yao usiku wa leo, uisha mioyo yao, inua mioyo yao, nafsi zao ziinuke. Waliokata tamaa kwenye kufunga, waliokata tamaa kwenye maombi yao, waliofika mahali wakaona hakuna jipya. E Mungu wa haki, uisha kwa upya, uisha kwa upya, uisha kwa upya mioyo yao kwa jina la Yesu.
Kama una simu yako, ishike simu yako. Mlioko mbele mkarudi. Nataka nitamke tamko la kinabii juu yetu. Hebu tamka taarifa njema unataka ipite kwenye simu yako. Simu zetu wakati mwingine zimetumika kupitisha taarifa mbaya. Hebu tamka msimu huu basi ukapokee taarifa njema. Kama ni email, ukapokee email iliyo njema. Kama ni message, ukapokee message iliyo njema. Tamka kile chenye uchema unachokitaka, kile chenye uzuri unachokitaka. Karabashandaradaya basata. Baba, nikapokee email njema.
Kwa ajili yangu, kwa ajili ya Hava, kwa ajili yangu, kwa ajili ya Hava. Email njema zikapite, email njema zikapite. Tamka taarifa njema. Umepokea simu nyingi za kuvunjwa moyo, umepokea simu nyingi za kukatishwa tamaa, umepokea simu nyingi zenye kujeruhi, umepokea simu nyingi, simu nyingi umepokea. Lakini hebu tamka, kama ni kwenye biashara, kama ni email, Mungu wangu, hebu shikilia simu yako kwa nguvu. Kuna watu taarifa inapita sasa. Kuna watu taarifa inapita sasa. Kuna watu taarifa zinapita sasa. Na mimi natamka kwa lugha ya kikuhani, ukapokea simu yenye matokeo mema, simu yenye baraka kwako, simu yenye baraka kwako, email zenye baraka, email za kazi, email za tenda, email za malipo, ukapokea taarifa iliyo njema. Wakikupigia aro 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 aro, na wewe upokee aro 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 aro, upokee taarifa iliyo njema, taarifa iliyo njema kwenye mawasiliano. Waliokatishiwa mawasiliano kwa njia za ndoto, waliokatishiwa mawasiliano kwa njia ya fitina, kwa njia ya ndoto, leo na kudisconnect, leo na kudisconnect, leo na kudisconnect, leo na kudisconnect, na kudisconnect, na kudisconnect na kila taarifa mbaya. Taarifa njema ikapite, taarifa njema ikapite, simu njema ikapite, simu njema ikapite, taarifa njema, mawasiliano yako yaliyokatishwa na watu wa kukusaidia na watu wa kukuinua yakarejeshwe sasa, yakarejeshwe sasa. Restoration, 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 restoration.
Sema kuanzia leo taarifa njema itapita, taarifa njema itapita. Bwana akubariki na kukulinda usiku huu wa leo. Kila kilichotamkwa na kilichosemwa kwako, Mungu Mwenyezi akilinde, akilinde, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Nasikia hii ndani yangu, kuna watu bado mioyo yao haina amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Akuinulie uso wake na akupe amani. Amani yake ni ishara ya vitu kufufuka. Amani yake ni ishara ya vitu kurejea. Amani ya moyo ijae kwako. Amani ya moyo itamalaki kwako. Nenda kwa amani ya Bwana. Tuwe na usiku wenye baraka.